Katika kisa cha matumaini na dhamira, watoto watatu kutoka mtaa wa mabanda ambao mahitaji yao yamekuwa yakishughulikiwa na makao ya watoto cha Maisha Mema kutoka eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, wameanza safari kabambe ya kuwatafuta wazazi wao ambao wanaamini huenda wanatoka kaunti ya Machakos. Mwanahabari Frida Okachi na taarifa hiyo.
Nikwambia ukifanya kazi na.
Watoto hawa wenye umri wa miaka 13, 15 mtawaliwa wameishi kwenye makao ya watoto kwa kipindi cha miaka 5. Dennis, Nicholas na Sami wanadai kutelekezwa na mama yao mwaka 2019 na kuokolewa na Msamaria mwema jijini Nairobi ambaye alipiga ripoti kwa polisi. Msako mkali wa kuwatafuta wazazi wao ulifanywa na kukosa kufua dafu.
Just the other day as we were coming this side, I don't know if it's because we were coming to Machakos, Dennis mentioned about Machakos, but anything else to do with the Machakos, nothing. So I tend to think maybe he thought because we are coming to Machakos, maybe that is where they come from. But ever since they came to our place, there has never been any name.
Kadri ya miaka ilivyosonga, watoto hao wamekuwa na shauku na hamu ya kuelewa asili yao. Mfanyakazi wa kijamii katika makao ya watoto ya Maisha Mema akiandamana nao hadi kaunti ya Machakos katika harakati za kuwasaidia kuwatafuta wazazi wao, wakiwa na fununu kuwa majina yao yanaambatana na eneo hilo.
It's kind of difficult to stay in a place, in as much as we may give them good life, there's also that bit of I wish we would know where we came from.
Kwa mujibu wa mfanyakazi wa kijamii, licha ya uchungu wa kuachwa, ndugu hao hawana kinyongo na mama yao. Akiguswa na masaibu yao, ameapa kuwaunga mkono katika utafutaji wao.
Appealing to the public to really help us. Maybe unaweza ona hizi sura za hawa watoto, maybe you can connect. If kabisa kabisa you have any idea or anything that resembles maybe the whereabouts of these kids, And the biggest thing they told me, actually even yesterday, they would want to know why she left them.
Haya yanajiri wakati ambapo serikali ilitangaza kuwa vituo vya watoto vinafaa kuwaachilia na kuwajumuisha katika jamii zao. Kituo hicho kilicho na watoto wasiopungua 300 kati ya mwaka 2019 hadi mwaka 2021, mfanyakazi huyo alisema amefanikiwa kuunganisha watoto kadhaa na familia zao.
And even this one, if it becomes a success story, it doesn't really have to be the biological mother or whoever. Even if it's a distant family, we will also appreciate.
Frida Okachi, NTV.